Ndindi Nyoro tunaona ametengeneza chama yake inaitwa People's Party. People's Party. Na mimi nataka kusema hivi, nataka kuambia Ndindi Nyoro, kama ni ukweli kwamba uko pande ya opposition, tutajua, tutajua, kwa sababu mambo ya moles ilikuwa inafanya Kenya zamani wakati wa Moi. Saa hizi mambo ya moles siwezi fanya kazi. Ndindi Nyoro, if you have joined the opposition, Ndindi Nyoro, stay true to your word, usitumike, isiwe kwamba unatumika, kwa sababu saa hizi Ndindi Nyoro vile umetangaza hiyo msimamo, sisi tunaona Ndindi Nyoro watatu. Ndindi Nyoro wa kwanza anaweza kuwa mole ya Ruto. Ndindi Nyoro wa pili anaweza kuwa mole ya Uhuru. Ndindi Nyoro wa tatu anaweza kuwa Ndindi Nyoro mwenyewe ameamua msimamo yake. Ndindi Nyoro, kama wewe unaongea ukweli, kama wewe ni mtu wa ukweli na unataka Ruto akuwe one term. Jana nimesikia ukitaja neno one term mpaka nikashtuka, na ulitaja mara moja tu, mara moja, hata nafikiri uliteleza ulimi, kwa sababu Orengo vile ulikaribisha Orengo aongee, Orengo alitaja one term karibu mara 20 kwa speech yake, lakini wewe ulitaja mara moja tu, mara moja. Ndindi Nyoro, nataka tukuambie hii raundi sio raundi ya moles. Hii raundi sio raundi ya mtu kutumika. Wewe ni kijana mdogo na uko na future mzuri kisiasa. Tena you are an economist, unaweza enda mbali. Ideas zenye uko nazo kwa kichwa ni ideas kubwa kubwa zenye zinaweza endeleza hii nchi. Isiwe kwamba mtu anakutumia uharibu siasa yako na hao Wakikuyu watakutuma into political oblivion upotee, na bado tunakuhitaji kama kiongozi mchanga. We still need you. Kwa hivyo Ndindi Nyoro, mimi nataka kukuambia stay true to the cause. Stay true to the cause. Usiwe kwamba kuna mtu fulani, wacha niseme kuna Ruto anataka kukutumia kugawanya opposition, kugawanya mlima. Isiwe kwamba kuna Ruto anataka kukutumia. Kama ni hiyo, utakuwa umecommit political suicide. Sisi tunaonea mambo mbali sana. Na right now we cannot tolerate moles. We cannot tolerate moles within ourselves. Kwa hivyo Ndindi Nyoro, tunataka tusikie ukisema one term na mdomo yako. Tunataka tusikie ukisema Ruto must go na mdomo yako. Tunataka tusikie one term and Ruto must go. Na tunataka, kwa sababu tunajua Ruto anaweza kuwa anataka kutumia hii chama yako ijifanye ni chama ya opposition ili hao wabunge wa UDA wa join hiyo chama, wakuwe re-elected kwa hiyo chama, alafu watajoin Ruto baadaye. Na kama ni hivyo, Ndindi Nyoro, you will pay the price forever. Mlima Kenya people will never forgive you. Usicheze na watu wa mlima. Hizi siasa ambazo Ruto anataka atufanyishe Kenya hii ni siasa za miaka ya 1970, 1980. Saa hizi Wakenya wamechanuka. Kenyans are very intelligent. Wakenya wanaoneanga kitu mbali. Wanaoneanga kitu mbali sana. Sasa Ndindi Nyoro, come out very clearly. Come out very clearly and shout one term. Come out very clearly and shout Ruto must go. Because anyway, with or without you, Ndindi Nyoro, Ruto will go. With or without you. Na ameshaenda. Ameshaenda. Ukiona akileta fujo fujo hizi anatuma akina Gladys Wanga, ni mateke ya mwisho ya farasi ambayo inakufa. Na mimi naambia Wakenya, msipigane maskini kwa maskini. Msipewe pesa. Wewe Otieno unapewa pesa uue Omondi. Wewe Wafula unapewa pesa uue Wanyama. Na nyinyi ni maskini. Na Ruto yenye pesa, pesa yenye Ruto anatoa so that you kill each other ni taxes yenu ambayo ameiba. Ni taxes yenu. Take the money. Msikatae pesa, but do not kill each other. Msidanganywe. Ruto asitupiganishe tuuane. Asitupiganishe tuuane. Kwa sababu ile last resort Ruto amebaki naye ni moja tu, violence. Hakuna kitu kingine. Numbers zimeisha. Numbers zimeisha. Ile kitu amebaki tu naye ni moja, violence. Na hiyo violence yake tutamshinda nayo.
Kwa sababu kama tuliingia Homa Bay, Homa Bay ilikuwa kama Yemen, barabara zimefungwa na blocks everywhere, maguni wanazurura na mapanga mpya mpya na mipini ya jembe na kila kitu, lakini tukaingia tukafanya rally pale pale Sindo, tukafanya rally Nyandiwa na tukaingia Homa Bay town tukatoka. Hata violence ya Ruto tutaishinda. Asanteni na Mungu awabariki.
Kabla utoke, tukizungumzia chama cha Ndindi kule mlimani, sasa tunajua kwamba DCP imeweza kuteka anga.
Yeah.
Je, unahisi kwamba kulingana na ushawishi ule wa Ndindi Nyoro anaweza kugawanya mlima na kuchukua mlima kidogo, alafu Gachagua achukue mlima mwingine?
Ndindi Nyoro hawezi gawanya mlima. Kama mbinu ni kugawanya mlima itaflop. Kwa sababu vile nimekuambia saa hizi watu ni werevu sana. Lile neno ambalo Gachagua atatamka na mdomo yake, tangu Ndindi Nyoro aongee jana, Gachagua hajaongea. Lile Gachagua atatamka. Ukisikia Gachagua amesema my brother Ndindi Nyoro, you are welcome, let us work together, hakuna shida. Lakini ukisikia tu Gachagua akitamka neno hako ni ka wheelbarrow ka yellow, kwisha Ndindi Nyoro kwisha. Kwisha kwa mlima. Aombe tu Gachagua asitamke kitu kama hiyo. Na watu watafuata, watu wa mlima watafuata ile ambayo Gachagua atakuwa amesema. Wataambia Ndindi Nyoro tumekuona na imesemekana hiyo ni ka wheelbarrow ya yellow. Kwa hivyo Ndindi Nyoro, Ruto hawezi gawanya mlima saa hii, hata alete nani, hata afanye nini, hawezi gawanya mlima.
Kuna video Gachagua kitambo alikuwa amesema tunajua Ruto ataanza kutumia watu wa mlima kuleta vyama. Inaweza kuwa alikuwa anaongelelea Ndindi Nyoro sababu alikuwa amesema si kitambo sana akiwa rally akasema Ruto atajaribu kuleta vyama hapa kutumia watu fulani, lakini hakutaja Ndindi. Inaweza kuwa alikuwa anaongelelea Ndindi Nyoro.
It is possible, it is possible Gachagua alikuwa anaongea kuhusu Ndindi. Na wengine pia watakuja na tuvyama. Wengine watakuja. Kwa sababu Ruto sasa hawezi pata kura ya mlima, hiyo ilimtoka na sawa. Hata aenda afufue mifupa ya, hata aenda afufue Dedan Kimathi alambe mifupa yake. Hiyo iliisha. Hata aenda afufue Jomo Kenyatta hapa parliament alambe mifupa yake, hiyo iliisha. Vyama zitakuja. Ruto atasponsor tu vyama iende huko. Lakini hiyo strategy ilikuwa inafanya kazi wakati wa Moi, wakati wa Kenya tulikuwa bado tuko ignorant. Saa hizi Wakenya ni werevu. Wakenya wanaangalia hivi wanaona hii ni Ruto, hii kitu inanuka Ruto. Saa hizi tunajua harufu ya Ruto. Kitu yenye inanuka Ruto tunasikia tu harufu. Kwa hivyo Ndindi Nyoro tumemwambia bado tunampima. Na kama ako na harufu ya Ruto, tutaanza tu kumwambia wewe tumekuona uko na harufu ya Ruto. Na huku mlima hatatembea, hata ubunge hatapata asipochunga. Asanteni.